Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukaangalie siri ya mafanikio ya biashara kupitia jina la Al-Wahhabu. Siri ya mafanikio ya biashara kupitia jina la Al-Wahhabu. Twende tukaone kisa chenye siri hii, ili mradi kisa hichi kitupe mazingatio, mimi nawe nao tupate kuwa na utendaji wa haya ambayo aliyoyafanya mwenzetu na akapata mafanikio. Tunasema kwamba Salim kana yudiru matjaran saghira fi suqi. Salim alikuwa yeye kwa mfumo wake alikuwa akiendesha kaduka kadogo kabisa kule sokoni. Walakina albay'a qalla wadukhulati kanat dhaifa, lakini mauzo yalikuwa ni machache sana na mapato yake ni madogo sana. Basi hali hii ilimchukua muda mrefu sana, mauzo kwake kuwa ni madogo, mapato kwake kuwa ni madogo. Lakini jalasa Salim qubalata alqiblati wa huwa ala wudhui wa qal, Salim alikaa chini na kuelekea kibla akiwa katika udhu wake uliokamilika kabisa, na huku akisema, manake ikabidi aombe dua sasa kumrejea Mungu ili apandishe mauzo yake, kwa sababu mauzo hayaeleweki. Salim anaomba dua, anasema: ya Wahhab anta mu'ti, ya Wahabu anta mu'ti an-na'ami wal khairi faftah li abwaba al-bai'i wabarik fi tijarati. Akasema Salim, e Wahabu, hakika wewe ndiye mtoaji wa neema na mema, basi fungua milango ya mauzo yangu au biashara yangu kwangu na uibariki biashara yangu. Haya maneno anayasema Salim kumweleza Mola wake. Kisha baada ya hapo, fabadaa Salim yaqulu biqalbin khashi', Salim akaanza kusema kwa moyo wa hofu na unyenyekevu, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Akaisoma hii ya Wahhab mara ngapi? Anasema maratan 30, akaisoma mara 30. Thumma salla ala nabii sallallahu alayhi wasallama 10 marati, kisha akamswalia mtume mara 10. Kwa Salim alipotia nia yake kwa kumweleza Mwenyezi Mungu, e Mola wangu hivi na hivi na hivi, alafu akaanza kusema ya Wahabu mara ngapi? Tunasema mara 30. Akasema ya Wahhab, na kisha baada ya kumaliza ya Wahabu 30, kisha akamswalia mtume mara 10. Kwa hiyo hiyo ndiyo dua aliyoifanya Salim, ya Wahabu mara 30 na kumsalia mtume mara 10. Basi fatadhakkara Salimu qaula Allahi taala, wakati huo Salim alikuwa akikumbuka kauli ya Mungu inayosema wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha. Kauli hiyo ya Allah inasema hakuna kiumbe chochote kilicho duniani isipokuwa riziki yake ipo kwa Mola.
Kwa hali kama hiyo, walam tamdhi ayyam, alipofanya hiyo dua basi walam tamdhi ayyam illa wabadaatil umur tatayassaru. Anasema hazikupita siku nyingi biashara yake ikaanza kufanikishwa. Lakini wa antasharatil bay'atu wa sha'ara bifarahi wa rizqin kathir, mauzo yakawa mengi na Salim alihisi furaha na riziki nyingi zikaendelea kumtembelea. Kwa hiyo hali ya maisha ya Salim ikawa nzuri, furaha ikawa kubwa, riziki zikawa ni nyingi kwake. Lakini yote haya, riziki hii aliipata kwa kutumia ya Wahhab, ya Wahhab mara 30. Waqala Salim, na Salim akasema, wallahi lam yuftahu li babu najahi fi tijarati illa bidhikri ismillahi wa qawli ya Wahhab wassalati ala nabi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba naapa kwa Allah hakuna mlango wa mafanikio katika biashara uliofunguliwa isipokuwa kwa kutamka jina la Allah kwa kusema ya Wahhab na kumsalia Mtume. Hivi ndivyo vilivyonisaidia mimi kufungukiwa mlango wangu wa kibiashara. Kwa hiyo jina ya Wahhab inaonyesha ni jinsi gani lilivyokuwa lina uwezo mzuri wa kukufungukia katika biashara zako. Sasa ndugu zangu, hebu naomba tusikilizane kwa umakini. Sasa leo yule alikuwa Salim, lakini leo sisi tunatoa mwongozo mpya juu ya Wahhab katika biashara. Nini ufanye katika biashara yako kutumia jina ya Wahhab kama wanawachuoni wengi walivyoelekeza? Chukua ndoo yako ya maji au chombo chochote cha maji, alafu yasomee yale maji ya Wahhab mara 111. Neno ya Wahhab, ya Wahhab, soma mara 111. Kisha baadaye utakachokifanya umswalie Mtume tena mara 111 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 111. Kisha baadaye kumaliza mara 111, unachotakiwa sasa ufanye kitu kimoja. Maji yale utayachukua, utakwenda kuyamwaga mwaga katika biashara yako. Kama ni ndani utapiga deki na kumwaga mwaga kidogo nje, kama vile mtu ambaye anafuta vumbi. Basi na kuhakikishia biashara yako itakuwa safi na itazidi kwenda vizuri kwa kutumia formula ya mbinu hiyo. Walillahi alhamdu, hiyo ni mbinu moja nzuri sana na ni mbinu moja takatifu sana kwa mtu ambaye anahitaji kuikuza vizuri biashara yake na kutengeneza riziki kubwa katika biashara yake. Lakini pia jambo la muhimu zaidi na la kufanya kwa kila mmoja ambaye anaisikia klipu hii, ahakikishe wakati anaisoma dua hii awe na moyo wa unyenyekevu, awe na khushu'i, na atambue kwamba hichi ninachokifanya ninamuomba Allah na hili jina ninalolitumia ni jina la Allah. Ama kwa hakika ukiyafanya hayo utafanikiwa biidhnillahi lkarim. Nafikiri mpaka hapo bila ya shaka tumeelewana vizuri. Mwisho kabisa, ninaomba sasa nitoe taarifa hii, taarifa rasmi ambayo tunayokuletea. Grupu letu bado linaendelea kupokea wageni. Kama unataka kuungwa katika grupu la mafunzo utasema tu niungeni katika grupu lenu la mafunzo. Lakini jambo la pili, tunawakumbusha wale wadau wetu katika masuala Ya wifi bando kama kawaida, hatuna haja ya kusema sana, lakini pia vile vile tunawakumbusha vile vile kwa wale wanaohitaji mafuta mazuri kabisa ya kurefusha nywele, kuzifanya nywele ziwe nene, nywele ziwe na afya, nywele ziwe nyepesi, lakini kuzifanya nywele ziwe na muonekano mzuri, lakini pia kuzifanya nywele zipate kukua kwa haraka. Basi fanya jitihada uweze kuyapata mafuta haya insha Allah, naamini yatakufurahisha. Mwisho kabisa niseme kwamba usiache kusubscribe, usiache kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.